Wewe, wewe ni oh, wewe, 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 wewe ni Haleluya, haleluya.
Ebeneza, wewe ni Ebeneza, ni Ebeneza, Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako tuombe. Ninakushukuru wewe Mungu mwenye enzi na mamlaka. Nalihimidi jina lako na kulitukuza jina lako. Asante kwa wakati huu ambao Mungu wetu umefanya, na tuko mahali hapa watoto wako, tunahitaji mkono wako. Maneno yangu yakapungue, yako yakazidi. Ni katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kama mna amani, mpe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kama mna amani tena, mgeukie jirani yako mwambie una amani.
Una amani.
Leo ni siku ya amani, sio siku ya majonzi. Kama hataki kukutazama huyo ni mcha. Ukisema mchawi umesema wewe, mimi sijasema, mimi nimesema mcha Mungu. Haleluya. Hebu ongeza makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Siku ya leo nina furaha kubwa sana ambayo Mungu wetu amekwisha kuifanya, amekwisha kutenda. Ninaamini kwamba hatutatoka kama tulivyo, tutatoka tukiwa tumegeuzwa. Haleluya. Nami niko hapa kulileta neno la Mungu kwa dakika chache sana ambazo Mungu ameweza kunipa hapa. Fungua nami kile kitabu cha Zaburi ile 55 na ule mstari wa 22. Alafu tutasoma tena Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Zaburi 55 ule mstari wa 50, ule mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza, hatamwacha mwenye haki aondoshwe kamwe. Mtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza, hatamwacha mwenye haki aondoshwe kamwe. Kitabu cha Petro wa kwanza 5:6, 7. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza Petro sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Maandiko yanasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na kwa mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja mahali hapa kuleta neno hili la toba au neno la rehema. Kwa nini naleta neno hili la rehema? Ni kwa sababu hatuna mtu mwingine wa kumbebesha mizigo isipokuwa ni Yesu. Hatuna mtu mwingine wa kumbebesha fadhaa zetu isipokuwa ni Jehova Shama. Sema amina wewe. Sema tena amina kubwa. Hata kama mmekasirika usinikasirikie mimi. Sema amina kwa Yesu. Haleluya. Tuko hapa kwa ajili ya Yesu. Mtwike Bwana fadhaa zetu, fadhaa zako zote. Wazazi wetu, ndugu zetu walitenda dhambi, na sisi leo tunasogea enzini pake, tunanyenyekea na kumwambia Mungu, mizigo hii tunakubebesha wewe. Ndio unayejua kwamba wewe unajua tulipita wapi, ulijua tulifanya nini, ulijua tulipitaje, ulijua tuliendaje. Tunamtwika Jehova. Haleluya. Hatuna mtu mwingine wa kutwika mizigo. Kama watu wanasema tunakuja tunaleta tunguli, tunguli zetu ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Tumemrudia Yesu ili tumbebeshe fadhaa zetu, kwamba tumechoka na maisha haya, tunahitaji Yesu achukue maisha yetu, uyaweke pale ulikufa kwa ajili yetu, na sisi tunaleta mizigo yetu ili kwamba ubebe mizigo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, nani anakubebea mzigo wako? Mkazie macho, mkazie macho, mwambie nani anakubebea mzigo wako. Haleluya. Mwingine hana ujasiri wa kuangalia kwa sababu mizigo yake anaipeleka kwenye matunguli, anaipeleka kwenye madhabahu za giza. Jamani, ukweli uongo? Si ni kweli?
Ukinichukia nichukie, lakini ukweli utabaki pale pale. Neno la Mungu litabaki vile, halitatanguka. Haleluya. Tumbebeshe Yesu mizigo yetu, mbebeshe Yesu. Haijalishi unatembea umechoka, nenda kwa Yesu, sema nimechoka. Leo natua uchawi, natua laana, natua mikosi, natua baraa, natua madhabahu za mabibi, za mababu. Leo natua. Haleluya. Ndio maana tuna ujasiri kwa kwenda mbele za Mungu, tunatua mizigo yetu, tunamletea Yesu ili aibebe mizigo yetu. Hatuna mwingine wa kumpelekea mizigo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mzigo wako mpe nani? Yesu aubebe. Usimpe mwanadamu. Kimpa mwanadamu ana maneno atakusema. Kimpa mtu ana maneno atakuongelea vibaya. Mbebeshe Yesu mzigo, ache mzigo wako. Acha kuwabebesha wanadamu, watakuchoka, watakuangusha, lakini Yesu atakuchoka. Wanadamu wakikuacha, Yesu atakuacha. Wanadamu wakikuchoka, Yesu atakuchoka. Kila kitu kikibadilika, Yesu atabaki yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ni yote katika yote. Na maandiko yanasema hapana wokovu kwa mtu mwingine awaye yote isipokuwa ni kwa Yesu Kristo pekee. Hakuna wokovu kwa mtu mwingine awaye yote. Na wokovu wetu sisi tunauleta kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu wako wewe upeleke kwa Yesu. Watoto wako na wakabidhi kwa nani? Watoto wako na wapeleka kwa nani? Peleka mzigo wako Yesu ubebe. Mbebeshe Yesu mzigo wako. Maandiko yanasema Daudi alipoona ametenda dhambi akamrudia Mungu kwa machozi, akasema, "E Mungu nirehemu sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, maana nimejua nimekutenda dhambi. Mama yangu na baba yangu walinichukua mimba hatiani." Waliponichukua mimba hatiani, manake Daudi alipochukuliwa mimba, baba yake na mama yake walijua, sijajua wapi walikutana, pengine walienda kwa waganga. Ndio maana Daudi anasema mama yangu na baba yangu walichukua mimba hatiani, mimi nilizaliwa nikiwa na hatia, mimi nilizaliwa nikiwa ni mwenye dhambi. Anambebesha Yesu mzigo wako, ninaomba unirehemu, unirehemu mimi, unirehemu mimi ili niwe salama, kwa sababu ndugu zangu, wazazi wangu walichukua mimba hatiani, lakini mimi ninakuja kwako. Ndio maana sisi tunasema lazima tumwendee ili aibebe mizigo yetu. Usimbebeshe mwanadamu, mbebeshe Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na ndio maana tunakuja mbele zake kwa rehema, kwamba Mungu tunahitaji rehema zako, tunahitaji rehema zako. Tunakutwisha mizigo yetu, uibebe mizigo yetu. Maandiko yanasema sisi ni wanadamu wenye shingo ngumu. Unaweza kuona mwingine hapa ninahubiri anasema, kenye haka ka kijana tu. Usiniangalie mimi, muangalie Yesu. Haleluya. Ukiniangalia mimi hata kwenye kiganja sijai. Mimi si chochote. Unaona hapa nasimama kwa ujasiri, sio mimi, ni Yesu. Yesu aliyeniokoa ndio maana amenisimamisha hapa. Ndio maana ninaposema kwamba ninasema kwa ujasiri ni kwa sababu ninajua Yesu alikonikutanisha, tulipokutana na Yesu kule amenitoa. Ndio maana nikisimama kwa ujasiri sio mimi, ni Yesu. Ndio maana mizigo yote tulionayo tunampelekea Yesu aibebe, kwamba ibebe hii mizigo, peke yetu hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usibebe mwenyewe. Mwambie tena usibebe mwenyewe. Mwachie Yesu. Mwambie tena mwachie Yesu. Mkazie macho, mwambie mwachie Yesu. Mwambie tena mwachie, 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 mwachie. Mwachie yote, mwambie yote, yote, yote. Yote. Haleluya. Mwachie mizigo yote, usiifiche mingine ukaificha ukasema hiki alinipa bibi, alinipa babu. Yote mwachie aibebe nani? Yesu. Yesu anaweza kuibeba hiyo mizigo, anaweza kubeba hayo madhabahu zote ambazo unaziona kwako imekuwa ni ngumu, lakini Yesu anasema mimi nayaweza yote ambayo wewe umeyashindwa. Bwana Yesu asifiwe.